الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته، فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu tujibu al-khuluda fil janna, ni jambo ambalo linamfanya mtu apase kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani takatifu, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwaadhibu wao na wewe ukiwa ndani yao, na wewe ukiwa pamoja nao. Wama kana Allahu mu'adhibahum, wala hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu wao, wa hum yastaghfirun, na ilhali wao wanaleta istighfar. Bihadhihi alaya alkarima allati talawnaha, kwa aya hii tukufu ambayo tumeisoma, fayati mawdhu'una ma yufsidu alistighfar. Kwa aya hii tuliyoisoma tukufu, yanakuja maudhui yetu kwa leo inayosema yanayoharibu istighfar, yanayoharibu istighfar. Sisi tumeamrishwa kuleta istighfar na faida zake ni nyingi, lakini kwa leo tunaangalia ni yapi hayo yanayoharibu istighfar. Kwanza tujue umuhimu wa istighfar. Katika aya tuliyoisoma imetufahamisha kuna amani mwanadamu anaipata. Amani anayoipata kwanza, Mwenyezi Mungu ametujulisha akisema kuwa hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu wao na wewe ukiwemo pamoja nao. Amani ya kwanza ni amani ya kuwepo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume ndiye mwenye kuleta muongozo, ndiye mwenye kuwaelekeza wafanye vipi, wafanye vipi ili wapate msamaha wa Mola wao. Amani ya Mwenye kuwaadhibu wao na ilhali wao wanaleta istighfar. Hii au hizi mbili ni mafuhumu za aya ambazo zinatufahamisha sisi tulikuwa na tuna amani mbili ambayo Mwenyezi Mungu ameitangaza. Sasa istighfar tukae tukijua ni kule mtu kumuomba Mola wake msamaha, nayo inamfungulia mtu mengi katika maisha yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaeleza kwa upana ambavyo mtu anapata faida kutokana na istighfar. Lakini tuyaangalie haya kwa ufupi ili twende katika yale yanayoharibu. Al-istighfar, kule kuleta istighfar, kule kumuomba Mola msamaha, yaftahu laka ufuqa saada, inakufungulia wewe anga ya kufaulu. Ukiwa ni mja kwa kila kipindi, kwa kila wakati ni mwenye kumkumbuka Mola wako na huku ukimuomba msamaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia anga ya kufaulu katika huu ulimwengu na kesho akhira uwe ni mwenye kufaulu. Warizq, vile vile hukufungulia anga ya riziki, ikawa riziki kwako wewe ni yenye kusahalika kuipata. Walbaraka, vile vile ukiwa ni mtu wa kuleta istighfar, kumkumbuka Mola sawasawa na kumwomba msamaha, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hukufungulia anga ya baraka, zikawa mambo yako yanabariki, ikiwa kwa kizazi, ikiwa ni kwa mali, ikawa ni kwa elimu na kwa mengineo. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaftahu laka hadhihi al-abwab kullaha, Mwenyezi Mungu kufungulia wewe hii milango yote. Hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaelezea hikayatan an Nuhi alayhi salam, anaelezea akimtolea hikaya mtume wake Nuh alayhi salam, wakati Allah akisema katika Qur'ani takatifu, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia watu wangu muombeni msamaha Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe kwa yote ambayo nyinyi mumemkosea. Allah yuko tayari kusamehe. Hili ni moja. Innahu kana ghaffara. Faida kubwa ya kwanza ni kwamba utaupata msamaha utokao kwa Mola. Pili, iangalie baraka. Yursili samaa, Allah subhanahu wa ta'ala kwa istighfar, yursili samaa alaykum midrara, atawaletea ninyi mvua ambayo inateremka kwa wingi. Pili hiyo. Na mvua kama tunavyojua ina baraka nyingi, kwa sababu wakati mawingu yanarundikana na malaika wanayasukuma, tanzilu lbaraka minas samaa fatakhtalitu bilma thumma tanzilu ala al-ard fatambutu al-ard. Wakati malaika walopewa shughuli kama hii ya kushughulikia mambo ya mvua, basi wanapoyapeleka yale mawingu huteremka baraka ikatangamana na yale maji. Maji yale yanapoteremka ndipo pale kunaota katika ardhi na baraka nyingi ambazo za maajabu zinaonekana.
Miongoni mwa maajabu mabaraka ni kwamba hata mikoko iliyoko katika maji ya chumvi kwa kuteremka mvua ndipo inapotoa hengerebu zake zile na matunda yake. Wa hatta al-asma tazdad, mpaka samaki wanazidi kwa kuteremka mvua. Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum, tatu, wayumdidkum, istighfari hiyo la tatu ambalo linapatikana, wayumdidkum biamwalin, atawaongezea nyinyi mali, na ndiyo watu wanayoendea mbio, na ndiyo watu wanayoyataka, na yana faida yake. Sio kwamba mali ni shari, mali ni khair. Mwenyewe Mwenyezi Mungu kazungumza, wa innahu lihubbil khair la shadid, huyo mwanadamu aipenda hiyo khairi ya mali. Kwa hivyo wayumdidkum bi amwalin wa banin, atawazidishia nyinyi na kuwaongezea nyinyi mali na watoto. Istighfari, mali na watoto, bi amwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin. Istighfar, asema Mwenyezi Mungu hikayatan Nuh, na atawajalia nyinyi muwe na mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na tena muwe na mito ya maji. Ni mangapi hayo yanayoletwa na istighfar? Angalieni tabu tunayopata. Umekuwa mfano siku hizi kila mmoja ni kwenda kununua pure water, pure water. Mifereji haina itoacho, ukila ukifungua hakutoki kitu, mkoromo wa mfereji tu na bili yaja. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia haya tukiyataka yarahisike, al-istighfaru ndiyo ambayo itatusaidia na baraka zienee. Wayaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kwa nini nyinyi hamutarajii na kutaka kwa Mwenyezi Mungu utulivu? Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akatupa faida katika istighfari, akasema katika dua yake iliyoitwa Sayyidul Istighfar, Allahumma, ewe Mola, anta rabbi, wewe ni Bwana wangu, la ilaha illa anta, hapana mola isipokuwa wewe, khalaqtani, umeniumba mimi, wa ana abduka, na mimi ni mja wako, wa ana ala ahdika, na mimi niko katika ahadi yako, wa wa'adika, na maagizo yako ulioniahidi, mastata'tu, niwezavyo najitahidi, a'udhu bika, najilinda kwako, min sharri ma sana'tu, na shari niliyoifanya, min sharri ma sana'tu, na shari niliyoifanya, abuu laka, natambua kwako wewe, bini'matika alayya, kwa neema yako iliyo juu yangu, wa abuu bidhambi, na ninajitambulisha kwa dhambi yangu na makosa yangu, faghfirli, nisamehe mimi, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakika hakuna mwenye kusamehe dhambi isipokuwa wewe. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuisema dua hii katika mchana akawa ni mwenye kufa, basi mtu huyu ataingia peponi. Na mwenye kuisoma dua hii jioni yenye istighfari ndani yake akawa ni mwenye kufa katika usiku ule, ataingia peponi. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni istighfar ambayo twafaa tuseme, au kwa ufupi kabisa astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, ushasema, au astaghfirullah min dhunubi, naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Kutokana na madhambi yako. Lakini hili neno, kuna mambo matatu ambayo yanakuja kuharibu istighfar yako. Kuna mambo matatu yanakuja haribu kabisa istighfari yako unayoileta. Awaluha, la kwanza katika mambo yanayoharibu istighfar, isaatu dhanni billah, kuwa na dhana mbovu kwa Mwenyezi Mungu, annahu la yaghfiru lak, kwamba yeye hatakusamehe. Hili linaharibu istighfari yako kabisa. Unapokuwa wewe unaleta istighfar na huku asema kuna watu wa kusamehewa kina sisi, dhambi zote nilizozifanya sioni ikiwa nitasamehewa. Waharibu istighfari yako. Leta istighfar wa anta muqinun, leta istighfar, omba msamaha na ukiwa na yakini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru lak, kuwa yeye atakusamehe. Kwa sababu ukiwa na husni dhanni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu uko tayari kukulipa na kwa kukusamehe. Lakini ukiwa na dhana mbovu, wamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na huku dhana yako ni mbovu, basi unakosa kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad kuwaambia kwamba Mola asema, enyi waja wangu ambao wamejidhulumu nafsi zao, wamezidhuru nafsi zao kwa kuzifanyia ubaya na madhambi. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni Mola ndiye anayetuambia sisi kwamba tusikate tamaa na msamaha wake. Kwa hivyo hatupasi, hata kama tumekula nguruwe, hata kama tumeua, hata ikawa tumefanya dhambi aina gani, hatupasi kukata tamaa na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Fa innahu yaqul la taqnatu, musikate tamaa min rahmatillah, na rehma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu asamehe dhambi zote. Alosema zote ni Mwenyezi Mungu, si mimi wala wewe. Na Mwenyezi Mungu ndiye anayezijua dhambi zote, kwa sababu sisi tunaweza kufanya dhambi zingine twazijua, zingine hatuzijui. Mwenyezi Mungu awaambia wanadamu, muzijuazo na musizozijua, Mwenyezi Mungu yuwasamehe. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ya ibna Adam, hadithu al-Qudsi, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani, hakika wewe kwa kile ulichoniomba mimi, warajautani, na ukanitarajia mimi ili nikufanyie, ghafartu laka, nimekusamehe au nitakusamehe, ala ma kana minka, kulingana na yale yalokuwepo kwako wewe, yani ulivyofanya hata ikawaje, mimi nakuhakikishia nitakusamehe. Bimaana kwamba ukiwa utauomba msamaha na wewe una husnu dhann na Mola wako, Mola anakwambia nitakusamehe, ghafartu laka, nitakusamehe wewe hayo, ala ma kana minka, yalokuweko kwako, wala ubali, wala sijali ni kiasi gani, ni ukubwa gani. Si mimi mwanadamu na mwanadamu mwenzangu anaponikosea au ninapokukosea ukawasema fulani nisamehe, kusamehe kiangalia dhambi ulivyonifanya wewe.
Ni atamfikirie kwanza. Tunayo tabia hii, pengine ikiwa unafikiri niko na hali nzuri kidogo, nitakwambia ni atamfikirie kidogo, lakini Mwenyezi Mungu akwambia wala ubali wala sijali. Kisha akasema tena, ili kukutia tamaa zaidi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika hadithi hii al-Qudusi, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka, lau yangefika madhambi yako anana samaa, kafika kileleni mpaka akagusa mbingu, kawa hodari wewe, umefanya madhambi yamepanda juu, mlima umegusa mbingu kwa madhambi yako. Thumma ataitani, kisha ukanijia mimi. Mwenyezi Mungu akwambia, kisha ukanijia mimi pamoja na kwamba wewe madhambi yako yamefika hayo huko. Thumma laqaitani, kisha ukakutana na mimi. La tushriku bi, ukawa huko katika ushirikina wakati huo kwangu mimi na kitu chochote. Ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe wewe wala sitojali namna ulivyonikosea. Kuna zaidi ya hapo? Kuna zaidi ya hapo? Mwenyezi Mungu alivyojitolea kutusamehe. Hapana budi sisi tutake msamaha tukiwa na yakini na Mwenyezi Mungu kuwa ni msamehevu. Hili ni la kwanza. Ikiwa huna yakini, una dhana mbovu, basi istighfari zako zote zinakwenda na maji. Istighfari inaharibika ikiwa wewe una dhana mbovu na Mwenyezi Mungu. Pili, al-istighfar ma'a al-israr bil ma'siyah. La pili linaloharibu istighfar ni kule kuomba msamaha pamoja na kuendelea na madhambi. Kuendelea kwa madhambi huku ni kwamba wewe wafanya wala huna nia ya kuacha yale madhambi, wafanya na huku istighfari inakuja kama mzaha. Mathalan, mumekwenda vamia watu mukawapokonya vitu, kisha astaghfirullah alazim, tumewatia kabare kisawasawa, na kesho mapema jamani, Istighfari hiyo itafanya kazi gani? Tumewatia kabari kisawasawa jamani, astaghfirullah alazim, na kesho twendeni mapema. Hakuna istighfari hapo. Hiyo ni istighfar ma'al israr, istighfari pamoja na kuendelea na uovu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao ni katika wazuri ni wale ambao wanasamehewa na Mwenyezi Mungu katika kutubia kwao, ni wale wakifanya ubaya au dhalamu anfusahum, au wakajidhulumu nafsi zao, dhakarullah, humkumbuka Mwenyezi Mungu, wakamtaja Mwenyezi Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba msamaha, wakaleta istighfar kwa dhambi zao. Fastaghfaru lidhunubihim, wakaleta msamaha kuomba Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Walam yusirru ala ma faalu, hawakuwa wanaendelea wakati huo na yale ambayo wameyafanya katika yale madhambi. Wahum ya'lamun, na ilhali wao wanajua. Kwa hivyo aya inaonyesha Mwenyezi Mungu yuko tayari kusamehe kwa mtu ambaye amemkosea, lakini awe na istighfar na vile vile awe na nini? Adamul israr, pasina kuendelea nayo hayo makosa. La tatu linaloharibu istighfar ni jambo hili, adamu istihdari alqalb, kutohudhurisha moyo wakati unapoomba ile istighfar, uwe moyo wako haupo kabisa katika kule kuleta istighfar.
Ni maneno yatoka katika ncha ya ulimi. La alaqata baina lisani wal qalb, hakuna mafungamano baina ya moyo na ulimi. Ni maneno yatoka tu, hayako katika fikra ya kwamba hapa mimi najuta kwa nililolifanya. Astaghfirullah, kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuadhibu. Astaghfirullah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno, nimemkosea. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu hasira zake ni kali. Haziko katika akili yako, mambo kama haya hayapatikani. Wewe wasema astaghfirullah, hufikirii kujibomoa katika yale, hufikirii kuyaacha, hujuti, humfikirii Mwenyezi Mungu ukubwa wake, humfikirii Mwenyezi Mungu ukali wake, hufikirii uzito wa adhabu yake, basi hufikirii hata kumwonea haya Mwenyezi Mungu. Istighfar hiyo haina maana mpaka kuwe na hudhurul qalb, kuhudhuriwa moyo. Ndipo mwenye Fathul Bayani fi Maqasidi al-Quran, ukienda katika juzuu ya 8 ukurasa wa 193 asema Ashihab asema laysa almuradu bil istighfar, sio kusudio katika istighfar mujarradu qaul astaghfirullah, mujarrad wa kusema astaghfirullah peke yake, bali rujuu ani dhunub, bali kule kuleta istighfar ni kule kwamba warudi nyuma kutokana na kosa lako au kutokana na dhambi yako. Watathhir, na kujitahirisha ndilo linalotakikana. Watathhirul alsina, na kutahirisha nyoyo. Walqulub, na kutahirisha ndimi. Walqulub, na nyoyo. Watathhirul alsina, na kutahirisha ndimi. Walqulub, na nyoyo. Hii ndiyo maana ya istighfar. Kinyume na hivyo, ikiwa tutaleta istighfar bila ya kuhudhurisha qalbi, tukiwa tutaleta istighfar bila ya majuto, tukileta istighfar na huku tufanya israr, basi haya yote yatatupelekea istighfar zetu zianguke. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao tunaleta istighfar na huku tunamkumbuka Mwenyezi Mungu, tunaleta istighfar na huku tunajuta, tunaleta istighfar pamoja na kwamba sisi twajua tumemkosea kweli Mwenyezi Mungu na tuna dhana njema kwake yeye. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye dhana njema na ajalie kwa dhana zetu njema za istighfar asamehe dhambi zetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.